Kwanza mimi nataka asante sana kwa kutukaribisha Funyula siku ya leo. Na leo mimi nimefika hii Busia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Busia County. Nataka mnisikize kwa makini. Unajua hii Busia iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu ya siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema ya kwamba jameni, tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Tuachane na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Ndio sababu hiyo Agwambo, Baba Raila Amolo Odinga alikubaliana na mimi ya kwamba tutengeneze serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu, yenye haina mipaka ya dini, haina mipaka ya kabila, haina mipaka ya sehemu, serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Ndio maendeleo kama hii ipatikane Funyula. Kawaida mjengo kama hii inapatikana Nairobi peke yake. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Funyula, hii ni kazi ya miaka 2 peke yake, si ndio? Hii ni miaka 2 peke yake. Mimi nataka niwaulize, kama safari ni hii, miaka 10 dunia hii itakuwa namna gani? Si itakuwa imebadilika? Funyula hoye! Funyula hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Funyula ili wale wanaopinga mpango wa housing wajue ya kwamba Kenya inabadilika na vijana wanapata ajira na uchumi tunaizalisha. Mimi nataka niulize, kwa hii kiwanja kuna vijana wamepata kazi? Si vijana wamepata kazi kwa hii project? Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hapa Busia, tulikuwa na vijana wengi wamemaliza TVET, wamemaliza college, wao ni plumbers, wao ni electricians, wao ni masons, wao ni carpenters, lakini hawakukuwa na ajira yeyote. Kwa sababu ya hii program ya affordable housing, sasa vijana 340,000 wanafanya kazi katika taifa letu la Kenya, wakiwemo hawa vijana wanafanya kazi hapa Funyula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawauliza, hii project ya housing iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione, si ndio bwana? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Funyula na watu wa Busia, hii Busia County tumeweka hapa pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga housing kama hizi, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. Leo mimi niko hapa kwa sababu ya hii project. Nimekuja kulete macho yangu nihakikishe ya kwamba ile mpango tuko naye inaendelea mashinani. Vile vile tunajenga soko 14 hapa Busia. Tumeweka pesa 1.8 billion ya soko 14 hapa Busia. Vile vile tumeweka pesa ingine shilingi bilioni 1.9 ya kujenga hostels ya vijana zaidi ya 6,000 hapa Busia County. Na hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu ya mpango ya affordable housing, ya markets, ya hostels ambayo inasimamiwa na Housing Fund. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi sana kuona vijana kazini. Si ndio jameni? Ile kazi mimi nataka niwaulize, kuna manyumba kama hii hapa Busia. Tunajenga nyumba hii ni nyumba 900. Lakini Busia mzima tunajenga nyumba 10,000 kama hizi. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni, watu wa Busia? Kwa hivyo tuendelee, tujenge manyumba. Na unajua hizi manyumba ndio itatusaidia. Wale wananchi wanakatakata mashamba hapa. Si mnaona wananchi wamekatakata mashamba kila mahali? Badala ya kukatakata hiyo mashamba, sasa watu watakuja kuishi hapa. Ile mashamba tutatumia kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na hii kazi. Jambo la pili, mimi vile vile nimekujia hapa, naenda kuanzisha kwa ile masoko 14 Iko soko.